Fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, kwa sababu inakuwa ni mara ya pili kwa Tanzania, kwa maana walianza Yanga na wao. Kwa hiyo kuona timu mbili kwa miaka ya karibuni zikifika hatua ya fainali ni hatua kubwa katika maendeleo ya mpira wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba tulikotokea huko nyuma haikuwa rahisi, lakini tulishazoea kuona fainali zikichezwa katika mataifa ya watu mbalimbali huko, ilikuwa ni historia, lakini kwa sisi pia mwaka huu tumeweza kuona. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni tukio la kufana sana na ambalo nitalikumbuka pia kama ambavyo nilikumbuka tukio la Yanga kuingia fainali ya michuano hii. Nafikiri ilikuwa ni mwaka 21, 23, sijui kitu kama hicho.
Bwana, mimi nataka nianzie hapa kakaangu. Kama utakuwa si haba nianzie kushoto ama kulia kwa?
Kokote kule.
Nianzie kokote.
Wewe.
Basi mimi ngoja nianzie hapa. Tuanzie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tumeshuhudia sajili ziko nyingi kweli kweli. Ni miongoni mwa sajili ipi ambayo unaitazama wewe kwamba pengine hii inaweza ikaenda kuwalipa zaidi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea kwa msimu ujao wa mwaka 2025 26 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza nafikiri wachezaji wengi ambao wamewasajili sijawasikia. Yaani tuliowasikia ni wachache. Hao wengine tumekuwa wakihusishwa kama pengine wanaweza kusajiliwa, lakini katika hizi ambazo wameweza kusajili, mimi binafsi usajili ambao nikiuangalia najua huu ni usajili ambao una reflect na ukubwa na malengo ambayo tumekuwa tukiyasikia, japo msimu huu hajasema malengo yao. Nafikiri ni usajili wa Jonathan Sowah. Mimi kwangu nimekuwa ni miongoni mwa sajili kubwa ambazo nilipoziona tu nikajua ya sasa hapa ukisema unasajili kwa ajili ya kupambania kwenda kuondoa ufalme wa Yanga kwa maana ya ligi ya ndani, lakini pia unakwenda klabu bingwa unasema pengine unatamani ufike nusu finali, ukiwa unazungumza hivyo inaweza kuwa inaonekana kuna uhalisia. Kwa hiyo mimi ndio usajili ambao binafsi nafikiri ndio usajili ambao sio tu kwa mwaka huu, pengine kwa mwaka huu na hata ukitoa ule wa Mpanzu, hizo mbili ndio sajili ambazo Simba katika misimu hii mitatu minne ameweza kuzifanya nzuri.
Simba wamesajili miongoni mwa sajili mbalimbali. Kuna Alassane Kante amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber, lakini pia vile vile sajili nyingine ambao wana Simba hawakuitegemea ni ya Morris Abraham. Pengine labda kwa sajili hizi ambazo Simba wamezifanya na wanaendelea kuzifanya sajili hizi, pengine ni dhahiri wanaweza kwenda kuondoa ufalme wa Young Africans kama wao wanavyotarajia. Back to back mara nne mfululizo wamepoteza, lakini pia vile vile si haba wamekwenda tena kuondoa ufalme wao dhidi ya Young Africans. Wameondoa ufalme wa Simba kwa muda wa misimu minne mfululizo.
Hapana, kwa aina ya sajili ambazo nazifanya nikireflect na kile ambacho Yanga wanacho na wanachokifanya, sioni Simba ikienda kutikisa kama sio kuondoa ufalme wa Yanga, kwa sababu Yanga wanachokifanya misimu yote ambayo wamekuwa wakifanya vizuri, kwenye kila msimu wamekuwa wanaongeza kitu. Yaani sio timu ambayo ilitengeneza timu bora alafu ikaridhika ikaamua kustaki. Unaweza kuangalia ile changes ambayo wanaifanya errors kuanzia msimu wa Nabi, kwenye kila msimu kuna kitu kinaongezeka. Unaona? Walikuwa na kina wale wakina Bangala, tulikuwa tunaona wakina Juma Shabani, wakaja wakabadilisha, wakaingia watu kama wakina Azizi, wakina Aucho, wakaingia wakina Azizi, wameingia wakina Pacome, leo wanaingia wachezaji wengine wakina Dumbi hawa, wakina Kouma na wengine. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo ile grafu yake unaiona ikipanda kwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo lakini kiwaangalia Simba tokea wa Yanga ameingia kwenye ufalme wao, wamekuwa wakistruggle kila msimu kubadilisha vikosi. Yaani wamekuwa wanasajili wachezaji wengi na wanaacha wengi kwa mpigo. Lakini wakiwa wanaacha, yani wanakuja wanaiacha timu ikiwa bado hawajapata ile backbone ya timu. Yaani unaweza ukafanya changes kwenye timu, lakini ile mfumo, ile system, ule mzizi wa timu imili unakuwepo. Kwa hiyo ukiangalia mfano timu ambayo ilikuwa mwaka jana almost 60% haipo. Unanielewa sijui 60% timu haipo, kwa maana kwamba Mohamed Hussein haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Chemaloni haipo kwenye timu. Ukija kwa upande wa Nguma haipo kwenye timu. Unaona? Na watu ambao walikuwa wanapanga pangua kwenye kikosi walikuwa wanaanza. Kwa hiyo ninachokiona bado wamekuwa wakistruggle kuanza kupata starting point ya kwenda kujazilia nyama kwenye kile kitu ambacho walikuwa nacho. Ukiangalia upande wa kushoto ameondoka Maduseni, ameondoka na beki mwingine nafikiri Nauma naye ameondoka. Kwa hiyo siwaoni kama wakitafuta mwendelezo, lakini naona ni timu ambayo inatafuta mwanzo.
Yaani kuna kutengeneza mwanzo na kutafuta mwendelezo. Wenzao Yanga wanatafuta mwendelezo. Yaani leo hii wanatamani pengine wafike hatua makundi katika msimu huu, wafike robo finali, wafike nusu finali.
Wawe na consistency.
Ile mwendelezo kile kitu ambacho wanacho. Yaani uwezi ukawa hiyo Yanga angeweza hata sajili mchezaji yoyote, lakini bado angeweza kupambana, angeingia makundi kwa timu ambayo wako nayo. Yaani ukitoa hawa kina Kante, ukitoa nani, ukiwatoa hawa. Yaani hao unakuja kuwaona ni kama ni sababu ya kutaka kwenda beyond ya robo finali. Lakini timu ya wenyewe tu ya kufika makundi robo finali wanayo ya msimu uliopita. Sasa hiyo kitu ndio kinafanya utofauti kati ya Yanga na timu hizi nyingine. Lakini Simba ni kama vile wanapambana kwenye kuanza. Kwa hiyo siwaoni wakienda kuwa wapinzani wa Yanga. Si tu kwamba hawajasajili vizuri, lakini hata kama wangesajili vizuri, baki ingewalazimu wasajili wachezaji wengi. Sasa mpaka kuja kutengeneza timu sio kitu ambacho inaweza kachukua pengine msimu mmoja. Leo Yanga tunaiona hii, manake ni misimu mingi walikuwa wanapambana. Yaani misimu ambayo yote Simba alikuwa anachukua bingwa manne mfululizo, wao walikuwa wanapambana kutafuta timu ambayo itawafanya baadaye ije kusimama.
Unadhani utofauti wa Simba wa mwaka jana na pengine na sajili hizo wanazozifanya, kuna kitu gani labda unaweza ukaenda kukirekebisha ili waweze kwenda kucompete na Young Africans? Kwa sababu kama ni back to back, msimu wa mwaka jana wamepoteza zaidi ya Ramos karibia mara tatu mfululizo. Walicheza kwenye ngao ya Hisani wakafungwa, wakaondoka pia vile vile wakarudi kwenye ligi kuu nyumbani na ugenini. Simba pia wamefungwa. Yaani wamekuwa ni kama wateja kwa Young Africans.
Kinachowasumbua Simba ni subra. Yaani wanataka wakati wanatengeneza huku wapate. Yaani wanataka huku leo unalima, leo hii unavuna, kitu ambacho hakiwezekana. Kwa hiyo lazima waweze kujiondolea pressure kwamba hawa Yanga hapo kwenye ubora, sisi turudi chini tutengeneze timu, tutawakuta tu pale juu, sababu hakuna timu ambayo ilikaa kwenye piki kwa muda dunia, hakuna. Barcelona walipiki wakapotea, kaja Madrid akapiki. Ni kawaida ya mpira, yaani huwezi ukawa umepiki tu miaka yote kaa ni wewe tu pale, itaenda itafika tu hatua system ita collapse. Leo angalia Man City, hakuna ambaye tegemea wangekuwa katika msimu vita vile yani, lakini ikafika hatua wamekosa kila kitu. Lakini timu ambayo ilikuwa ina nyota wakubwa, ina wachezaji walimu wazuri. Kwa hiyo wao ambacho wanataka kufanya, nafikiri ambacho kinachokosekana, ile pressure ya Yanga ndio inawapa wao matatizo, kwamba wanaingia wakiwa na mentality ya kutaka kutengeneza timu, lakini wakishaingia wakishinda mechi ya kwanza ya pili, wanaaminisha watu wao, sisi tuko bora kuliko Yanga, tunachukua ubingwa, tunachukua kila kitu. Hasa ile pressure inakuwa kubwa tofauti na uhalisia ambao wanao. Wanakuja wanapotea. Kwa hiyo nafikiri wao wangeingia wakiwa hawana pressure, kwamba sisi twendeni tukatengeneze timu, tuwape muda wachezaji, tuchukue misimu miwili mpaka misimu mitatu kuja kuwa na timu ya competition, sio kwenye ligi tu, hata michuano ya klabu bingwa. Kwa sababu naamini Simba hata kama isipokuwa bora bado huwezi kumtoa kwa tatu bora ya mpira wetu, kwa sababu ana fan base kubwa, ni timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina ambition kubwa. Kwa hiyo hata ukiwa mchezaji wa kawaida tu bado unaweza kupatia kitu. Kumbuka Yanga wakati Simba anatamba, misimu karibia yote Yanga alikuwa meza wa pili, wakati alikuwa hana ubora wa kumpeta na Azam. Kwa sababu ni timu kubwa, hata ukimchukua mtu wa kawaida akija pale anaweza akapambana kuliko mtu mwingine bora ambaye kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri wanakosa kitu, pressure ya Yanga imekuwa ikiwazidia na kujikuta kila mwaka wakianza malengo mapya ili kutaka tu kushindana. Wanasahau kwamba uwezi ukashindana kwa muda mfupi kiasi kwa unless utumie pesa kubwa, na hata kutoa pesa kubwa wakati mwingine ni kamari. PSG amesajili miaka yote kwa gharama kubwa, lakini amekuja kwenda kombe la Ulaya ni msimu ulioisha huu. Ndio kafanikiwa kwa mara ya kwanza kuchukua kombe la Ulaya, lakini alikuwa anasajili nyota wengi sana, kwa sababu kuna kusajili nyota, kuna kuja kuwalisha utamaduni na kuwatengeneza.